Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayaendi sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo update hii ya leo inahusiana na wasanii wawili kutoka nchini Tanzania ambao hawa ni mamalikia wa filamu za Bongo Movie. Hapa namzungumzia Shilole na pia vile vile Jacqueline WOLPER. Sasa siku ya usiku wa Julai 9 ni kwamba mwaka 2019 wasanii wa filamu nchini Tanzania walikutana kwenye kikao na wawekezaji wa kampuni ya Swahili Flix ambao wamekuja kuwekeza kwenye mauzo ya filamu na kazi za wasanii, ambapo msanii Shilole aliibua mzozo baada ya mzungumzaji wa kikao hicho kuonekana akitumia zaidi lugha ya Kiingereza ambayo msanii huyo alidai sio wasanii wote wanaielewa. Baada ya Shilole kumtaka mtangazaji huyo kutumia Kiswahili kwa madai kuwa sio wasanii wote wanaelewa lugha ya Kiingereza, ndipo WOLPER alipoliingilia kati na kudai kuwa anawadhalilisha kwenye kikao hicho. So kitu kilichotokea exactly ni kwamba wakati hao wawekezaji wa Swahili Flix walikuwa wakiongea na wasanii hao wa Bongo Movie, walikuwa yule mtu ambaye alikuwa akiongea kutoka Swahili Flix alikuwa akitumia zaidi Kiingereza. Sasa kile ni kitu ambacho kilikuwa kinamgusa zaidi Shilole, kwa sababu Shilole Kiingereza kidogo alikuwa haelewi baadhi ya vitu. So ikabidi Shilole aamue kuongea kuhusiana na swala hilo, lakini alikuwa akiongea kwa kutumia lugha ya Kiingereza, lakini kama kawaida unavyomfahamu Shilole, Kiingereza chake kidogo hakijanyooka. Kwa hiyo sasa kipindi anajitahidi kuongea kwa Kiingereza kumwambia kwamba abadilishe lugha atumie zaidi Kiswahili kwa sababu wasanii wengi pale hawaelewi Kiingereza, ndipo Jacqueline WOLPER akasema kwamba anawatia aibu. So unaonaje swala hilo? Na pia lilileta kidogo mzozo katika kikao. So unaweza kudondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile weka maoni yako katika comment. Unaonaje WOLPER alivyoingilia hapo kati na Shilole pia alichokifanya? Unaweza kudondosha maoni katika comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update nyingine kibao tunazodondosha katika channel hii. That's it, your boys out.